Mtazamaji wa Cawabe Media, na hapa tuko KMC ambapo leo show za NBC zinaendelea. Simba Sport akimwalika Ken Gold kwenye mchezo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 10 kwa sasa Afrika Mashariki na Kati. Na hapa niko na shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, almaarufu kama Mchungaji. Mchungaji, mambo vipi?
Mungu ni mwema sana. Tunashukuru sana siku kuona siku ya leo.
Kwema.
Yeah.
Mchungaji kama kinyonge hivi.
Wala mimi niko fit kabisa. Yeah, niko fit.
Au kwa Mpanzu anakosekana leo, kwa natamani kumuona.
Hata akichelewa, ndani yuko ndani ya Simba bwana. Hata akichelewa tuko naye. Siku hii ya leo kwanza tunamshukuru Mungu kuona siku hii ya leo. Ni mechi ambayo leo italeta na mvuto, itakuwa na mvuto, ni mechi ambayo itakuwa na ya kuvutia. Watashindana lakini hawatashinda siku ya leo. Sisi tutaenda kushinda siku hii ya leo Simba Sports Club.
Watashindana lakini
Hawatashinda siku ya leo. Sisi tunaenda kushinda siku ya leo. Nikwambia tunashinda, tunashinda kweli. Leo ni aina ya magoli tu, tunahitaji magoli mangapi? Yaani leo wachezaji ambao wafungagi leo sema kujitafutia magoli ya kufunga.
mchungaji.
Leo mimi namtaka Mungu wala leo aondoke na goli 2. Ni maagizo yao anatoa. Alafu natoa maagizo mengine kwa Ateba. Leo aondoke na goli 2, leo tuondoke na goli 5.
Pengine leo ndio itatoa taswira wachezaji gani ambao hamtoendelea nao kwenye mchezo wa leo.
Hapana, anayetoa taswira ya wachezaji kutoendelea nao ni mwalimu. Sisi kazi yetu ni kuongea tu. Lakini mwalimu ndio mtu wa mwisho ambaye yeye ndio anaweza kaamua mtu aongee, aondoke asiondoke. Yeah.
Pengine mchezo kiujumla utakuwaje? Maanake Ken Gold mkikutana na timu ambazo za madaraja ya kati waga yanawasumbua sana.
Mchezo utakuwa mgumu. Timu yote ambayo iko ligi kuu, hakuna timu ambayo iko kuu ukaichukulia wewe wepesi. Timu yote ambayo iko ligi kuu ni timu ngumu. Ndio maana ikawa ligi kuu. Ligi kuu timu zote ni ngumu, hakuna timu ambayo ni nyepesi. Ila tu kinachoamua ni quality ya timu husika unaocheza nayo. Lakini timu zote ziko vizuri, ndio maana zikawa ligi kuu. Yeah.
Pengine Simba Sport Club kwa nguvu ambayo mlitumia kwenye mchezo wa kimataifa, unaona leo kuna baadhi ya nyota wanaenda kupumzishwa.
Hey, wengi tu. Leo mwalimu atapumzisha wengi na leo ataanza wengi ambao hawajawahi kucheza. Yeah.
Pengine kutuje kwa nafasi anayocheza MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, ambaye watu wengi amekuwa na numbers na mbeba, ila kama anachokifanya uwanjani hivi watu wengi kama bado hawajamuelewa hivi.
Wao ndio wamuelewi, lakini mwalimu anamuelewa na anatoa matokeo. Ahoua ndio anayeongoza kwa magoli mengi na assist. Kwa hiyo huwezi kumtoa kwenye ramani za kusema kwamba afanye vizuri. Anafanya vizuri na ndio maana anashinda. Unajua kuna watu wanachukulia Simba kama timu poa, kwamba ni timu ambayo inafanya ujenzi. Sio timu ya kufanya ujenzi. Simba ishafanya ujenzi, kinachofanya ni ushindi. Timu ambayo labda inafanya ujenzi Yanga, ambayo Dar es Salaam amecheza mechi 2 kapoteza moja. Mechi ya kimataifa ndio anafanya ujenzi. Simba haina ujenzi wote. Wewe mtu wa Dar es Salaam kacheza mechi 2 ana pointi 6. Ana ujenzi gani?
Hana ujenzi.
Na ukisikia mtu anakuambia ana ujenzi, labda huyo labda anadanganyeni tu. Timu ina Simba haina ujenzi wote. Mtu anacheza mechi 15. Sio unaelewa mpaka hapo? Kashinda mechi za kutosha. Leo unamwambia tena anafanya ujenzi, ujenzi gani? Simba timu kubwa. Na ukubwa wake ushaonekana na anafanya vizuri.
Tayari
Si ndani, si nje. Sasa timu ina ubovu gani?
ishamalika.
Yaani ukiona watu wanaizungumzia hivyo kwamba eti Simba kwenye ujenzi, wengine ni wivu tu.
Kumbe kuna watu washaanza kuona
Si kama watu wana wivu wametufuata mpaka KMC, si wivu huo? Bado kuona ndio wanafanya vizuri KMC na wametufuata huko. Wametufuata KMC, wewe ulikuwa mtaa wa ngapi? Ulikuwa mwenyewe unafanya nini? Huu ni wivu. Na yeye atafungiwa hapa hapa. Na anajua kwamba sisi hatushindi kwa sababu ya uwanja. Sisi tunashinda kwa sababu ya uwezo.
Kwa quality.
Yeah. Sasa wao wamekuja hapa wakitegemea Simba anaposhinda na wao watashinda vile vile. Ni vitu viwili tofauti. Sisi tunashinda kwa uweza. Je, Yanga atashinda kwa uweza ukija hapa?
Lakini
Kwa hiyo wao wametufuata huku. Na ndio maana leo nimewahi saa 5 tu niko hapa mapema kuiombea timu na kuzunguka uwanja kuomba. Maana ushindani wa Yanga nao sio watu wazuri. Kwa hiyo inabidi tuwadhibiti mapema.
wamekuja ghetto
Mimi kazi ya Yanga sasa ni kuwadhibiti tu. Wanapoweka mguu na mimi nimo, wanapoweka mguu na mimi nimo, wanapoweka mguu na mimi nimo. Mimi kwa maombi tunafuta mabaya yaliyowekwa, wameweka mairizi nafuta, wameweka vitu walivyochimbia nafuta, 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 nafuta. Kesho wakija hapa washangaa wanatoa sare na nani?
na Mashujaa.
Na Mashujaa. Si nguvu hizo kama mimi nimetoa.
Kwa hiyo kuna ilizi huko.
Na mimi kesho asubuhi saa 11 niko hapa.
Kwa nini?
Si njia inapita tu. Napita basi naendelea na shughuli zangu.
Au ndio unakuja kuendeleza maombi?
Yaani mimi sasa hivi mimi unajua watu hawajajua. Mimi sio mchungaji wa taifa. Mimi sio mchungaji wa Yanga, mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club, full stop. Na kazi iliyopewa mpaka sasa hivi sijaiangusha timu. Kazi iliyopewa mpaka sasa hivi inaenda vile vile kama ilivyoagizwa. Mechi ya mataifa nimeahidi 2 zitashinda, 3 Dar es Salaam, nimebakisha mechi moja. Kwa hiyo malengo yangu bado yako pale pale, sijaanguka. Timu ndio hivyo kwa sababu tuna viporo, lakini timu ilikuwa inaongoza ligi. Maana yake maono yangu mpaka sasa hivi hayajaenda vile vile.
Watu wananichukulia poa na mimi nataka wanichukulie poa. Mimi sitaki mtu anichukulie tofauti na watu wengine. Mimi ni mtu ambaye nina nguvu. Nguvu nilizonazo hazitajulikana leo, zitajulikana mwisho wa msimu.
Ndio nguvu za mchungaji.
Ndio utajua kwamba mchungaji ana nguvu au hana nguvu. Wewe unafikiri siku ile mpaka refa anaamua kucheza dakika zile amependa?
Tupe kodi ile.
Hiyo analazimishwa na wakati. Zingeenda mpaka dakika 30 mpaka goli liingie. Wewe mchezo nini?
Mtafuta.
Safari sisi hatutaki discussion, tunataka ushindi. Afe kipa, afe nani, Simba mpaka ashinde. Sisi tunashinda, upende, usitake, tunashinda. Ndio zana tuliokuja nayo. Ndio maana akasema ubaya, ubwela. Yaani utake, usitake, ushindi lazima uwepo.
Lazima utoe.
Ya. Sasa hii zana unayoiona hii, mchungaji naye anatembea nayo. Na vile vile anafanya kwamba hakikisha Simba anashinda kwa njia yoyote. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu unakuta sisi tutachukua ubingwa wa ligi kuu. Sio kwamba tutachukua ubingwa eti kwa sababu tulikuwa na timu bora sana. Mipango na quality na mchungaji humo humo.
Mmedhamiria.
Vyote kwa wakati mmoja. Ndio maana Simba inaonekana kama haiendi, lakini ndio inaondoka hivyo.
Kama ipate
Wewe unaona kama watu wanakuambia Simba tu ndio inaondoka hivyo. Wao wanaosema wameimarika ndio wanaonekana kama wamefungwa si na huyu, wamefungwa na huyu, wamefungwa na huyu. Dar es Salaam mimi nikwambie, Simba akicheza Benjamin Mkapa, Simba kuna triki anatumia na mimi ninazo ambazo Yanga zinamshinda. Wewe unacheza nyumbani, unashindwa kushinda kweli mechi? Ha, basi pata goli moja, hawezi. Wewe kazi nyepesi hiyo.
tricky.
Sio nakueleza, ala anacheza Benjamin Mkapa, klabu bingwa Afrika. Yanga tafuta matokeo hawezi. Mechi mbili kafunga goli moja, mechi moja. Na bado Mazembe anakuja atamfunga hapa hapa.
Pengine mchungaji, ulimsikia kuna ule mganga wa Yanga alikuwa anatamba sana, anasema hajalipwa fedha sijui nini. Ulimsikia yule?
Wale achana nao wale mbwembwe tu, watu wengine mbwembwe tu. Au sema sio mama achana nao. Mimi nakwambia ukweli wenyewe jinsi ulivyo. Yanga ambayo kwa inasifika ina quality, ndio hiyo unaona inadondosha point kila siku. Simba ambayo inaonekana ina ujenzi, ujenzi wake unaonekana kwamba anazidi kuendelea kufanya vizuri. Sasa nauliza, kati ya Simba na Yanga nipi inajengwa? Yanga ndio inaonekana inajengwa maana inapoteza mechi. Simba anafanya vizuri. Na Simba anapata credit sana kwenye mechi za kimataifa. Maana mpaka sasa hivi kacheza Dar es Salaam 2 ana pointi 6. Tunasubiri pointi 3 tu na pointi 9. Nje ya nchi tunatoa sare, Simba jana robo finali. Mashindano ni hesabu. Sasa Yanga wao wakawa kupiga hesabu. Mashindano haya ni hesabu tu.
Kifeli kwenye hesabu basi.
Kwa umekwenda na maji.
Basi shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana. Kwa malengo yangu bado yako pale pale, sijaanguka. Timu ndio hivyo kwa sababu tuna viporo, lakini timu ilikuwa inaongoza ligi. Maana yake maono yangu mpaka sasa hivi hayajaenda vile vile. Watu wananichukulia poa na mimi nataka wanichukulie poa. Mimi sitaki mtu anichukulie tofauti na watu wengine. Mimi ni mtu ambaye nina nguvu. Nguvu nilizonazo hazitajulikana leo, zitajulikana mwisho wa msimu.
Ndio nguvu za mchungaji.
Ndio utajua kwamba mchungaji ana nguvu au hana nguvu. Wewe unafikiri siku ile mpaka refa anaamua kucheza dakika zile amependa?
Tupe kodi ile.
Hiyo analazimishwa na wakati. Zingeenda mpaka dakika 30 mpaka goli liingie. Wewe mchezo nini?
Mtafuta.
Safari sisi hatutaki discussion, tunataka ushindi. Afe kipa, afe nani, Simba mpaka ashinde. Sisi tunashinda, upende, usitake, tunashinda. Ndio zana tuliokuja nayo. Ndio maana akasema ubaya, ubwela. Yaani utake, usitake, ushindi lazima uwepo.
Lazima utoe.
Ya. Sasa hii zana unayoiona hii, mchungaji naye anatembea nayo. Na vile vile anafanya kwamba hakikisha Simba anashinda kwa njia yoyote. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu unakuta sisi tutachukua ubingwa wa ligi kuu. Sio kwamba tutachukua ubingwa eti kwa sababu tulikuwa na timu bora sana. Mipango na quality na mchungaji humo humo.
Mmedhamiria.
Vyote kwa wakati mmoja. Ndio maana Simba inaonekana kama haiendi, lakini ndio inaondoka hivyo.
Kama ipate
Wewe unaona kama watu wanakuambia Simba tu ndio inaondoka hivyo. Wao wanaosema wameimarika ndio wanaonekana kama wamefungwa si na huyu, wamefungwa na huyu, wamefungwa na huyu. Dar es Salaam mimi nikwambie, Simba akicheza Benjamin Mkapa, Simba kuna triki anatumia na mimi ninazo ambazo Yanga zinamshinda. Wewe unacheza nyumbani, unashindwa kushinda kweli mechi? Ha, basi pata goli moja, hawezi. Wewe kazi nyepesi hiyo.
tricky.
Sio nakueleza, ala anacheza Benjamin Mkapa, klabu bingwa Afrika. Yanga tafuta matokeo hawezi. Mechi mbili kafunga goli moja, mechi moja. Na bado Mazembe anakuja atamfunga hapa hapa.
Pengine mchungaji, ulimsikia kuna ule mganga wa Yanga alikuwa anatamba sana, anasema hajalipwa fedha sijui nini. Ulimsikia yule?
Wale achana nao wale mbwembwe tu, watu wengine mbwembwe tu. Au sema sio mama achana nao. Mimi nakwambia ukweli wenyewe jinsi ulivyo. Yanga ambayo kwa inasifika ina quality, ndio hiyo unaona inadondosha point kila siku. Simba ambayo inaonekana ina ujenzi, ujenzi wake unaonekana kwamba anazidi kuendelea kufanya vizuri. Sasa nauliza, kati ya Simba na Yanga nipi inajengwa?
Yanga ndio inajengwa, mara anapoteza mechi. Simba anafanya vizuri na Simba anapata credit sana kwenye mechi za kimataifa.